لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Nyuma yangu katika upande wangu huu nawaashiria tuna Masjid Quba. Masjid Quba ni msikiti wa mwanzo uliojengwa na Waislamu katika mgongo wa ardhi hii katika mji huu wa Madina baada ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka. Kituo chake cha mwanzo baada ya misukosuko katika safari kilikuwa ni hapa. Alifika hapa siku ya Jumatatu, alilala hapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Siku ya Ijumaa asubuhi ndipo akaanza msafara mdogo mdogo kwa ajili ya kuelekea huko sasa ulikojengwa Masjid Nabawi, akiwa na sahibu wake Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na kabla hawajafika, kwa sababu tayari muda ulikuwa umekwisha songa, kwa hivyo wakadirikiwa na swala ya Ijumaa mtaa wa pili au barabara ya pili, ambapo hivi sasa kumejengwa msikiti uliopewa jina la Aljumaa. Kwa hivyo panaitwa Masjid Aljumaa. Kwa hivyo Masjid Quba ni miongoni mwa misikiti ya kale na ni miongoni mwa misikiti ya kiasili ya mwanzo kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuketi katika jiji la Madina na baada ya kujengwa Masjid Nabawi, ikawa ni katika ada yake kila siku ya Jumamosi akiwa na nafasi, si wajibu na lazima, akiwa na nafasi Jumamosi anakuja asubuhi akiwa kwenye mnyama wake au akiwa anatembea. Ndio maana tunakuta katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema Mtume kwamba mwenye kujitoharisha nyumbani kisha akaja Masjid Quba na akaswali. Kwa hivyo kuswali hapa swala inaweza kuwa ni tahiyatul masjid, inaweza kuwa ni dhuha, inaweza kuwa ni swala fardhi. Cha msingi mwenye kujitoharisha nyumbani kisha akaja Masjid Quba na akaswali, huwa anapata ujira kana kwamba amefanya umra. Huu ndio Masjid Quba.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.